Saa hivi Edwin Sifuna ameamua na amesema ukweli kuwa kama Raila Odinga ataenda kuunga William Ruto mkono, yeye ako na choice yake kama Edwin Sifuna. Wewe ni nani wa kumpinga? Hata Raila Odinga hawezi pinga Edwin Sifuna kupiga kura mahali anataka. Who are you? Mimi nataka kuambia hivi na mkae mkijua, watu wa Western saa hii wamechanuka, si wajinga vile walikuwa. Watu wenye walikuwa wamefanya Waluhya ni wajinga wa mwisho na wametuletea umasikini ya kutosha. Si mnajua hao watu? Si mnawaelewa? Asanteni sana. Wewe kaa kando. Asa, wacha tu atakuja. Asanteni sana. Nyinyi, wewe nyamaza hapo, naongea. Ati mmesema mtoto wetu Edwin Sifuna. Mtoto wetu Edwin Sifuna, acha niwaambie kitu moja. Alikuwa anasimama na chama ambaye haiwezi produce kule nyumbani Bungoma. Sisi tukamwambia kwanza, enda Nairobi kidogo uangalie wewe vile inakuanga. Kule kwetu huwezi kuja na chama cha ODM shuali. Tutakuosha mchana. Sababu ni chama haiwezi produce president. Hata nyinyi mnaelewa. Ama namna gani? Na mimi nimeona ati watu wanaanza kupiga mtoto wetu. Wacha niwaambie leo na mkae mkijua. Huyo ni sawa sana hata kama ako pale kwa ODM. Na tunajua ODM ni chama inatoka wapi, si mnaelewa? Tunajua ni chama ya huko kwa maji. Na niliwaambia kama jamii ya Western hatutakubali mtu yoyote kuguza mtoto wetu, hata kama ako kwa ODM. Nyinyi mtajua, hamjui nyinyi. Tumewabeba ya kutosha, si mnajua? Alafu ati mtoto wetu kidogo anainuka kidogo, ati mnataka kumzusha chini. Saa hivi Edwin Sifuna ameamua na amesema ukweli kuwa kama Raila Odinga ataenda kuunga William Ruto mkono, yeye ako na choice yake kama Edwin Sifuna. Wewe ni nani wa kumpinga? Hata Raila Odinga hawezi pinga Edwin Sifuna kupiga kura mahali anataka. Who are you? Mimi nataka kuambia hivi na mkae mkijua, watu wa Western saa hii wamechanuka, si wajinga vile walikuwa. Watu wenye walikuwa wamefanya Waluhya ni wajinga wa mwisho na wametuletea umasikini ya kutosha. Si mnajua hao watu? Si mnawaelewa? Sasa ati saa hii mtoto wetu ameona, walimuona na anatembea kidogo. Mtoto wetu alipigiwa masimu, wakamwambia, "Hello, wewe Edwin, uko na anatembea, unafanya nini na yeye? Tutakutoa kwa ODM." Mtoto wetu karibu akojoe kwa nguo. Na mnajua ule mwenye alikuwa anampigia masimu, si mnamjua? Alikuwa wewe. Alimpigia masimu ati sababu, wananchi, wacha niwaambie, ati sababu ati ameonekana, njia imeonekana ya Western kuungana. Sasa watu wa ODM wameanza kuona joto, baridi kidogo, Waluhya wakiwatoka. Na tutawatoka, my friend, mtaumia. Mtaumia. Mimi nawaambia hapo ukweli, mtaumia. Mmetuzoea vibaya kama jamii ya Western. Nikimalizia, nataka kuambia mtoto wetu George Natembeya, njia ni moja. Njia ya kwenda mbinguni ni moja. Na njia ya kwenda mbinguni ni ya George Natembeya peke yake. Kama wewe ni Mluhya, unatoka Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga, entire five counties, tuko nyuma ya mtoto wetu George Natembeya. Na mkiguza Edwin Sifuna, tutavunjavunja hiyo ODM. Imebebwa tu na Waluhya peke yake. Nyinyi watu wa Nyanza mnakula kwa mgongo ya Waluhya, alafu mnataka kuleta ujinga. Tutawaonyesha nyinyi.
Oh, asanteni sana. Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Oh, I am the bunge. Kwa hii Kenya hakuna chama yenye iko na democracy kama ODM. Kwa sababu kitu ya kwanza inafaa ujue, hapa Nairobi tuko na mbunge ambaye anaitwa Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi ukiangalia hali yake, si kupenda kwake, si ni ukweli? Tim Wanyonyi ni disabled. Na ukitaka kujua hapa Kenya kuna watu ambayo wako na ubinafsi, waangalia tu kwa Tim Wanyonyi. Ndugu ya Tim Wanyonyi toka nitoke, ako na party inaitwa Ford Kenya. Na Tim Wanyonyi ametoroka hiyo party yao ya boma.
Amekuja kwa party ya ODM. Alafu kuna mbukusu mwingine mwenye ametoka Uganda juzi, mwenye alikuwa amewachwa nyuma, anakuja kusema ati sijui ODM, sijui kijana yetu. My friend, kijana yetu ambaye anaitwa Sifuna ameogopa kushindwa. Umejua raundi hii ODM ni chama kubwa. Hata watu wanahama UDA kama Ruto ndiye anaingia ODM. Na mtu anasimama hapa anasema ati ODM inaisha. My friend, wewe ndio unaisha, si ODM. ODM iko hapo to stay. Mimi nataka kusema hivi, sisi kama watu wa Western Nyanza, nataka kusema hivi, watu wa Western Region, nataka kusema hivi kitu moja tu. Biblia inasema vizuri ya kwamba Mungu analia akikumbuka kijana yake mwenye alikufa kwa sababu kwa dhambi yetu msalabani. Na Raila Amolo Odinga pia sahii analia venye watu wake, wafuasi wake wanataka kusupport William Samoei Ruto kubeba msalaba yenye haikuwa yetu 2027. Bwana sifiwe. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Sisi tunajua hii Kenya, wenye hawatakikani hii Kenya ni Wajaluo na watakwi na watu ambao wanaitwa Kikuyu wenye wamejiunga kona moja. Juzi unapata Raila amefeli AU. Raila amefeli AU. Na ukitaka kujua Kikuyu wako against Jaluo kwa kila kitu. Raila ameshinda raundi ya kwanza. Hapa Kenya huwa president akishinda anatangazwa round 1. Huko Raila ameshinda round 1, round 2 bado hatangazwi. Ukitaka kujua hii ni pesa yenye hao watu wamechanganya hapa, pesa ya ngandamia wakatuma huku. Raila ameshinda round 1. Raila hajatangazwa. Round 2 Raila akapata 22 votes. Raila hajatangazwa. Hadi round 3 sasa ule wa Madagascar anatoroka race, alafu anawachia ule mtu watu wake. Hao wa Burundi hao inafaa Ruto sahi. Ruto nawaambiaga Ruto ako na roho ya ubinadamu. Ingekuwa ni Amin Dada. Hao watu wanawekwa tu kwa tipo wanamua kwa Rifayala. President wao washapiga kura nje, si waende wahame Kenya waanze kuuza kahawa Kenya, waende wauze huko Addis Ababa. Ye president wao amepiga kura huko. Hao wako Kenya wanapigiwa simu wanasema niko ng'ambo. Anatafuta pesa Kenya anauza kahawa Jacaranda. Na president yao naye amepiga kura huko. Mimi nataka kusema hivi. Sisi tushajua sisi kama Wajaluo kwa presidential yote huwa tunasukua namba 2. Kwa hivyo sisi tunaenda kupitisha mswada bungeni. Mambo mbili tu ndio tunataka kung'ang'ana nayo sasa Kenya. Mambo ya kwanza, Kenya wenye wanasimama president ni watu wawili, sitting president na opposition leader. Na number 1 na number 2 ndio wako safe. Ukikuwa tu number 3, number 4, number 5, number 6, jela miaka 7 7 7. Kwa sababu tumechoka. Mtu sahi, Raila sahi amefeli AU. Badala sahi turudi hapa Jacaranda.
Oda, oda, kuna information pale. Kuja.
Wewe ni nani?
Information tena. Ken
Unaniita aje?
Mr. Speaker na members ambao mko hapa, nataka kuinform member ambaye ako kwa floor. Currently, opposition leader wa hii Kenya it's one Rigathi Gachagua. Raila Amolo Odinga ako kwa serikali na miguu yote mbili. Ukiongea mambo ya opposition, ujue unaongelelea Rigathi Gachagua. Thank you.
Order, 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 order. Order, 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 order. Order. Deno. Mr. Speaker, to protect. Order, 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 order. Order. Mimi nasema hivi. Order, order, order. Nani order? Nataka kusema hivi. Opposition leader ya Kenya si mtu mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Kiti yetu. Order, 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 order. Oya, order. Oya, order, order, order. Mimi nataka kusema hivi kama Mjaluo ya kwamba ule mtu mwenye tutaona anaenda maandamano huku, tutakuwa tunajua anataka kunyang'anya Raila kazi. Kwa hivyo huyo ni mtu ambaye inafaa tu akitoa tu kichwa hivi kwa gari ati muri garege, vitu zenye atakuwa anapatana naye huku, anafaa kurudi kwa gari. Kwa sababu sisi kama Wajaluo tunajua opposition ni yetu kama Wajaluo. Kwa hivyo tukiona Gachagua anataka kuchukua kazi yako, kazi yako lazima ulinde na mawe. Kwa hivyo sisi kazi yetu ya opposition leader tunataka kulinda na mawe. Hiyo ni kazi ya Raila. Na malizia nikisema hivi, Hapa Kenya tunajua Raila anakuanga namba 2. Raila namba 2. Hata sasa hii atoke tu hapa aende asimame Amerika, Raila atakuwa tu namba 2. Kwa hivyo tunasema hivi, Raila amekuwa namba 2. Hii ni mara yake ya 7 akikuwa tu namba 2. Kwa hivyo Raila ndio opposition leader. Tukiona Gachagua juu ya gari, huyo mtu anafaa kupigwa na Raila the Holy Spirit. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, hapa Kenya kuna vitu mbili tunataka tu kwenda kubadilisha katiba. Kitu ya kwanza, ukikuwa namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, jela miaka 7 7. Kitu ya pili, saa hii inafaa tupitishe kwa bunge ya kwamba kuku zote za Kenya zinafaa zichanjwe. Na kuku yako ikidungwa sindano unapea Ruto ID. Tunataka ikifika next month mwezi wa 3, Ruto next month mwezi wa 3, Ruto ako na kura milioni 10, 10 million strong kutoka tu Mount Kenya peke yake. Na raundi msiseme kura imeibiwa. Umejua hata baba ya Raila raundi ataamuka apige kura na arudi kwa kaburi. Kitu yenye Wakikuyu wamekuwa wakitufanyia raundi iko huko. Kwa hivyo mimi niko safe na Ruto hata akiwa opposition leader kuliko kuwa na Gachagua. Gachagua anaweza impeachiwa kila time. Gachagua alikuwa deputy president. Hata Nairobi hapa, kuja Nairobi, anaweka president wetu na kazi ngumu, anamshika mkono juu cross barabara. Alafu mnataka ati akuwe president. My friend, Rigathi Gachagua anaenda jela Kamiti. Na mimi tu siku yenye Gachagua itaandikwa tu kwa TV breaking news, Gachagua ameshikwa. Mimi pia nitaenda karibu na hiyo jela nifanye kosa niingizwe hapo. Tukutane na Gachagua hapa. Asanteni.